Ibana, Waswahili wanasema akufaaye kwa ziki ndio rafiki wa kweli. Basi katika kipindi hichi cha magumu ya huko Kariakoo, basi tunaweza kusema kwamba Ruby ameweza kujitokeza katika sehemu ya janga hilo lilipotokea na kwenda kuwapa angalau sapoti watu wengi ambao wamepata changamoto hizo, mastaa tofauti tofauti, especially wa kike. Kwa hivi sasa huyu ni wa pili ambaye namuona akiwa katika kioo, yani akiwepo katika media au akiwepo katika mitandao, lakini pia anapaza sauti katika sehemu ya Kariakoo iliyopata changamoto hiyo.
Bana, video hii nimeiona kwa muda mrefu kidogo, lakini nikasema ngoja basi niache, lakini leo nikaona ngoja niifanyie kazi, sababu nataka nitolee ufafanuzi kwa kile ambacho kimekuwa kikitokea katika kipindi hichi cha huko Kariakoo.
Hii ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana, kwa sababu watu wengi ambao walioko Kariakoo ni moja kati ya wanunuzi wazuri wa muziki, ni moja kati ya watu ambao wanawasupport sana wasanii wetu, ni moja kati ya watu ambao wamesimama vema kuhakikisha basi sanaa ya wasanii inafika sehemu fulani.
Mwanamke huyu alipopaza sauti na kusema kwamba wanaume wanapaswa kuheshimiwa, wanaume wanapaswa kupewa sikio, wanaume wanapaswa kupewa nafasi katika jamii.
Kwa nini katika kipindi hichi wasanii hawapo pamoja na wao?
Hii ni kwa sababu kile ambacho kimetokea pale Kariakoo, kuna mambo mengi sana ambayo yametokea, lakini waliokuwa wanatoa misaada kwa nafasi kubwa sana, waliokuwa wanaonyesha jitihada za kutoa misaada basi ni wanaume.
Basi Ruby amefanya jambo ambalo ni zuri sana, na jambo ambalo linahitaji pongezi, na jambo ambalo linahitaji aambiwe ukweli kwamba katika kipindi hichi amefanya jambo zuri.
Lakini mwanamke huyu akaona siku ya leo ngoja mimi hapa nijitenge na wanawake wenzangu na nipaze sauti kwa ajili ya wanaume.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Huyu wanamuita Abigail Chams, ni mmoja kati ya mwanamke ambaye anafanya poa katika swala zima basi la muziki wa kizazi kipya.
Wanaume waliojitokeza katika sehemu ya Kariakoo hata kabla ya uokoaji ambao ni wa kiserikali, basi walikuwa ni wanaume ambao walikuwa ni watafutaji, wanaume waliokuwa karibu na lile eneo.
Katika muziki huu wa Tanzania, basi ni mmoja kati ya mwanamke mwenye melody nzuri, mwenye anayejituma na anayewekeza pesa nyingi sana katika swala zima basi la kuhakikisha muziki wake unafika katika level fulani.
Hakuna mtu yoyote ambaye inasemekana mpaka kwa hivi sasa alienda basi katika sehemu ya uokoaji akiwa ni mwanamke.
Amefanya collaboration na wasanii ambao hata haikuwahi kuzaniwa kwamba haraka haraka kihivyo kuingia kwenye game na kuweza kufanya ngoma na Harmonize, basi isingewezekana, lakini aliweza basi kuafford na kuweza basi kukamilisha jambo hilo.
Mpaka kwa hivi sasa wanawake hao wamekaa pembeni, huku wakiwa wanaonyesha wakiwa wanapiga tu kelele na huku wakitoa sauti. Ndio kitu ambacho wameweza kukifanya.
Na ni moja kati ya mwanamke ambaye anajituma hata katika stage.
Mwanamke huyu katika siku hii ya leo ameamua kuwaheshimisha wanaume wote, kutoa rai kwamba kwa wananchi ile 50-50, ile nafasi ya kusema kwamba wanawake na wanaume wote ni sawa.
Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya live performance, ana uwezo mkubwa sana wa kuandika ngoma tofauti tofauti. Lakini pia kuachana na hilo, pia katika kipindi hichi cha shida ameweza kujitokeza na kuweza basi kuwapa support watu wa Kariakoo.
Basi katika siku ya leo basi tuwaheshimu wanaume kwa nafasi tofauti.
Ndio moja kati ya kitu ambacho wasanii wanapaswa wafanye, lakini baadhi yetu bado wako nyuma, wamekaa nyuma na wana uwezo mkubwa sana wa kufanya jambo hili, lakini hawa kwa uwezo wao waliojaliwa basi wameweza kufanya jambo hili.
Sio kwamba ninamtetea na sio kwamba nimeamua kwa upande wake kwa sababu ya ajenda ambayo na mimi nipo nyuma nao. Hapana, ule ukweli usemwe pale panapostahili. Basi sitakuwa na la ziada kwa muda huu.
Basi bana, mimi nitakusogezea yale yatakayojiri.
Bye bye for now.
Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.